Hadi sasa tunavyoongea ni kama wiki moja tayari imepita tangu Zari aweze kwenda Uganda pale, na watu wengi wanashangazwa kwa sababu hii ni mara ya kwanza kabisa kwa Zari kukaa muda mrefu mbali na familia yake. Tushazoea kwamba Zari akija Tanzania hapa basi atakaa siku mbili, siku tatu na siku ya nne anarudi South Africa. Lakini pia Zari akienda hata Dubai, labda akienda Uganda, akienda Kenya, lazima akae siku mbili, siku tatu, siku nne na siku ya tano ataweza kuondoka moja kwa moja kurudi South Africa kwa ajili ya watoto wake. Unajua kule Zari anasema mwenyewe kwamba marafiki zake wakubwa kabisa katika hii dunia ni watoto wake, na mara nyingi sana huwa anapendelea sana kushinda na Tiffah pamoja na Nillan, wanakuwa na good time na vitu kama hivyo. Lakini kwa this time Zari ameamua kusherehekea sikukuu ya Idi pale nyumbani kwake pale Uganda, na watu wengi wanashangazwa sana kwa sababu hadi sasa hivi ni kama Zari ameshakaa wiki moja huku, na watu wengi wanasema kweli Zari sasa hivi ameamua kukaa mbali kidogo na watoto wake. Lakini zumuni na nia ya Zari kuja moja kwa moja Uganda pale, inasemekana kwamba alikuja kusalimia ndugu zake, lakini zaidi zaidi kumsalimia baba yake, na alisema kabisa kupitia Instagram kwamba ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu kumwona baba yake na afya njema na ni mtu mzima kabisa. Hilo ni jambo ambalo Zari aliweza kuandika. Lakini kitu ambacho kilimleta sana hapa Uganda Zari, inasemekana kwamba alikuja kumtambulisha Shakibu rasmi kabisa kwa ndugu zake kwamba waweze kumjua vizuri. Unajua Shakibu na Zari sasa hivi ni kama mwaka mmoja hivi tangu waingie katika ndoa, kwa sababu walifunga ndoa mwaka jana mwezi wa 5, na hivi sasa hivi tupo mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka huu hapa watakuwa wanafunga mwaka mmoja. Hivyo ni jambo la busara kabisa Zari kuja Uganda kwa ajili ya kumtambulisha Shakibu. Video inamuonesha Zari pamoja na Shakibu na ndugu zake hapa wakiwa wanacheza kwa furaha kabisa, na kuna hapa video inamuonesha Zari anacheza kuanzia juu hivi hadi chini, na pale chini akasema kwamba hii style alinifundisha Shakibu. Najua mara nyingi sana kwenye video mbalimbali ambazo Shakibu pamoja na Zari wanaposti, utaona kwamba Shakibu sometimes anakuwa anacheza na nini, kumbe ni style ambazo Shakibu anakuwa anamfundisha Zari the Boss Lady. Hivyo jana Zari amepata nafasi na moja kwa moja akawa anatuonyesha sasa namna ambavyo amefundishwa kucheza vizuri kabisa na Shakibu. Ni jambo la furaha, lakini watu wengi wanashangazwa na nguvu ya mapenzi ya Shakibu iliyopelekea Zari kukaa Uganda hapa zaidi ya wiki moja, kwa sababu bila Shakibu pengine Zari angekuwa amesharudi kule wapi South Africa, lakini kwa sababu Shakibu yupo hapa moja kwa moja Zari yuko vizuri kabisa na amemtambulisha kabisa kwa ndugu zake. Ndugu zake wana furaha na amani kabisa, ni jambo zuri. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.